Allah amesema kwenye kitabu chake, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na atoe yule mwenye uwezo kadiri ya uwezo wake, nafasi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, aweze kuiangalia familia yake. Yani yule ambaye anazo, yule ambaye ni tajiri, yule ambaye ana mali, aiangalie familia yake kadiri ya uwezo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Asiache familia yake inahangaika, asiache familia yake inateseka, familia yake inasulubika kwa kupitia njaa, kwa kupitia shida, wakati yeye ana uwezo wa kifedha. Sheria inamwambia atoe mwenye uwezo kadiri ya uwezo aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuiangalia familia yake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala riziki yake ameifanya finyo, riziki ameifanya ni ndogo, falyunfiq, na atoe kuiangalia familia yake, mimma atahu Allahu, kutokamana na kile alichompa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama ni fukara, hata kama ni masikini, unatakiwa utoe kuilisha familia yako, kuiangalia na kuihudumia familia yako kwa kadiri ya uwezo Allah jalla fi ula aliyokujalia nao juu ya ufukara na umasikini wako. La yukallifu Allahu nafsa illa ma ataha, haipi uzito Mwenyezi Mungu nafsi isipokuwa kile ambacho nafsi kitakuwa na uwezo nacho. Usijipe uzito Sheikh juu ya kuiangalia familia yako ikapelekea kwenda kuiba, ikapelekea kwenda kunyang'anya, ikapelekea kwenda kudhulumu. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuikalifisha nafsi, hawezi kuipa uzito nafsi isipokuwa kile ambacho nafsi kitakuwa na uwezo nacho. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, atajalia Mwenyezi Mungu baada ya uzito ni wepesi. Yale matatizo unayoyapitia ndani ya nyumba, ile shida unayoipitia ndani ya nyumba, ile misukosuko na tabu ambazo wazipitia ndani ya nyumba, wewe mwanamke ambaye umemilikiwa na mwanamume ambaye wakati huo hana uwezo, wakati huo mfuko wake bado haujakuwa mzuri, basi Allah jalla fi ula anawaambia muwe na uvumilivu. Kwa sababu gani? Baada ya ule uzito mnaopitia wanandoa, baada yake kuna wepesi ambao Allah atauleta. Hiyo ni Suratu Talaq aya nambari 7. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili hii. Fi qawlihi jalla wa ala, katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala, liyunfiqa, bimaana atoe mwanamume kulingana na kuisaidia na kuipa familia yake. Amrun min Allah, hii ni amri kutoka kwa Allah, sio jambo la khiari. Kulisha familia yako, kuivisha familia yako mavazi yaliyokuwa bora na kuweza kuwapa vinywaji vilivyokuwa bora familia yako, sio jambo la khiari ya kwamba ukitaka utafanya, usipotaka haufanyi. La, amrun min Allah, hiyo ni amri kutoka kwa Allah. Bil infaqi ala zawjati, kuweza kuwahudumia wale wake zenu au wale wanawake, ala qadri taqati zawjati wa yasarihi. Hii inakuwa ni kwa kadri ya uwezo wa yule mwanamume na wepesi aliyopewa na Allah jalla fi'ala. Ihudumie familia yako, iangalie familia yako. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hili ni jukumu lako kama mwanamume. Nenda kwenye tafsiri As-Saadi ukurasa 872, hayo maneno utayapata.